Za mahaba ndani ya Love Beach wiki hii.
Always Be My Baby kutoka kwake Mariah Carey kwa mada ya leo, jinsi ya kurejesha furaha na amani katika mahusiano ya kimapenzi. Na pia unaweza ukanitumia message yako kwa ajili ya kushow love kwa mtu unayempenda, kumtakia usiku mwema na vitu kama vile. Upendo na huruma ni vitu vya muhimu katika mahusiano. Ni kama mzizi katika ua, hivyo ukikatwa hakuna kustawi tena kwa hilo ua. Sasa naanza kwa kuambia kitu kama hicho ili muweze kutambua wazi silaha mojawapo ya kufanya mahusiano yenu yaweze kustawi ni upendo pamoja na huruma kwa mwenza wako. Mahusiano ya aina yoyote ili yaweze kustawi vizuri, ile sio kitu rahisi, iwe kati yako na mpenzi wako, kaka yako, dada yako, mama yako, baba yako au hata rafiki yako wa kawaida. Binadamu hakuna mtu aliye mkamilifu, kukosea lazima kuwepo. Unaweza kuwa kwenye mahusiano hususan ya kimapenzi ukiwa na mategemeo makubwa juu ya mwenzako, lakini ukajikuta katikati ya changamoto kama kushindwa kuomba unachohitaji kwa kuogopa matokeo yake, kupenda ushindani, kuwa mtu wa kujishtukia au kumshtukia mwenza wako. Waweza kuwa tegemezi kwa mwenza wako na mambo mengine mengi ambayo yanaweza katokea katika mahusiano. Lakini dawa changa ya changamoto ya aina yoyote katika mahusiano ya aina yoyote ile yenye lengo jema ni kujitambua na kujiweka katika hali sahihi kuliko kutafuta ukamilifu wenye lengo la kumfurahisha mwingine. Mahusiano ni magumu pia, kwani yanakuwa kama kioo cha jinsi ambavyo mtu unajisikia kwa wakati fulani. Wataalamu wa saikolojia wanasema kuwa uhusiano ni kama kioo, mtu anavyojiweka na kuamini ndivyo alivyo katika jamii, ndivyo hata inavyokuwa kwenye mahusiano, atakavyoiona taswira yake kwenye jamii hiyo. Lakini kumbuka, furaha hii ni aina au ni kitu ambacho kinaweza kikafanya kuwepo kwa amani na furaha ikaongezeka zaidi katika mahusiano. Hii ina maana kwamba kama uko katika uhusiano wa kimapenzi au rafiki wa karibu sana, wakati ambao utahisi una furaha sana moyoni mwako, hata kama ni ya kuitengeneza, ndivyo utakavyoona uhusiano wenu ni wa furaha. Lakini ukianza kutengeneza ghasia moyoni mwako, siku hiyo utaiona uhusiano wako pia uko katika hali ya ghasia. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na furaha ili uhusiano wenu pia uweze kuwa na furaha. Huwezi ukafurahi kama moyoni mwako kuna ghasia. Lazima mwenza wako pia atapata shida na wewe kama hauna furaha. Kwa hiyo ndivyo uhusiano wenu utakavyokuwa kwa siku hiyo au kwa kipindi hicho kama huna furaha. Mfano, ukiwa na siku mbaya utaona kila anachokizungumza ni ghasia, au ukiwa una furaha moyoni utaona Kama mahusiano yako na mwenza wako yana mapungufu, kumbe hili hutokea pale tu unaposhindwa kujitambua na kufahamu kuwa hisia zako na uamuzi wako vina nafasi kubwa katika kufanya marekebisho kabla hujamgusa mwenza wako. Anza na wewe kwanza, usiwe mwepesi kutupa mpira na lawama kwa mwenza wako, ukitafuta utetezi ili uonekane wewe mwema zaidi ya mwenza wako.
Package of Love.
There's only so many songs that I can sing to pass the time.